Na Zilizala Viwanjani imeng'oa nanga mtazamaji, na tuanze na taarifa ya kwanza ni kwamba Mathare United wamepanda hadi kileleni mwa jedwali la ligi kuu ya soka nchini baada ya kuchukua ushindi dhidi ya Chemelil Sugar katika mechi ya kwanza ya raundi ya 8 ambayo imekamilika muda mchache uliopita katika uwanja wa Kenyatta mjini Machakos.
Evalia avungite mbao italo kwao.
Kuyalika.
Eh?
Kuyalika.
Ainya.
Vau yalika. Nimuthaũkie kwo.
Ni ushindi mzuri ambao umewapandisha hadi katika kilele cha jedwali la KPL msimu huu. Si mara yao ya kwanza, manake wameanza msimu wakiwa na moto sana. Mathare United Slum Boys kama wanavyofahamika wamepanda hadi kileleni. Tuwazungumzie Mathare kabla ya kuangalia ratiba ya michuano mingine ambayo itagaragazwa kesho. Kumbuka kuna mechi 6 kesho na pia siku ya Jumatatu. Hakutakuwa na mechi Jumapili, lakini Jumatatu pia kutakuwa na mechi katika ligi kuu ya soka nchini mbili katika uwanja wa Kericho. Lakini Hassan, tuzungumzie kwanza mechi ambayo imekamilika muda mchache uliokwisha, Mathare United baada ya kusuasua hapa na pale, manake walianza vizuri msimu wakasuasua, lakini hivi sasa wamerejea kileleni. Ni ushindi mzito na mzuri kwao leo.
Na huko kusuasua kwao pia si kubaya vile, nafikiri kuko ni sare dhidi ya Thika ambao unaitwa uwanja wa Mbuzi kule Thika, unakumbuka ulikuwa kule, alafu na mechi waliopigwa na Ingwe na walikuwa wanaongoza 3-1, wakatoka Ingwe wakatoka nyuma.
Uwanja mbaya sana.
Nafikiri ni mechi moja pekee wamepoteza, na unamwona yule Kimanzi na ile falsafa ya Mathare. Sasa hivi anawafunza vijana wale wasiozidi miaka 23. Baada ya kucheza na Uzbekistan ameleta yale mafunzo na Salim Ali, wamepata ushindi. Na si hilo tu Abula, na angalia usimamizi wa Mathare, ingawaje Bomundo makali ameisha, lakini angalia wao walisemaje, mechi zinaonyeshwa kwenye runinga na wakatumia zile clips kwenda kwa wadhamini. Wiki mbili zilizopita wakapata mdhamini, pia walikuwa na matatizo yale yale ya kifedha.
Mdhamini
Kwa hiyo wao kwao ni afueni, na tumeona matokeo ya leo.
ni afueni Mukangai kwa Mathare United kupanda hadi kileleni, ushindi muhimu, alama 3, alama 17 hivi sasa juu ya AFC Leopards na Gor Mahia. Lakini kwa Chemelil ambao pia walikuwa katika nafasi nzuri, 10 bora walikuwa hivi sasa, kwao bado tuseme msimu bado umeanza.
Wataporomoka, ni mapema mno, lakini unajua kwamba kumaliza miongoni mwa nane bora, unajua kwamba kuna kile kinyang'anyiro cha timu nane bora za ligi ya KPL. Sasa kila mmoja anawania kuwa pale miongoni mwa nane bora, na ukiangalia Mathare msimu huu walisema kwamba lengo lao ni kurejea miongoni mwa nane bora, kwa sababu msimu jana nusura ushushwe daraja. Lakini ukiangalia jambo kila amekisema Hasani kizuri, ukiangalia Mathare mechi ya mwisho katika uwanja ule wa Kenyatta walipigwa vibaya sana, yani waliraruliwa vibaya sana, lakini walistahili kwa sababu ilikuwa timu kubwa, ni timu ambayo ni timu bora miongoni mwa timu bora duniani. Na pia ukiangalia tunavyozungumzia Mathare ni kwamba ligi misimu iliyopita ni kwamba imekuwa Gor Mahia anachukua na alama nyingi zaidi, wanaofuata chini kama alama 10, lakini kwa sasa ule ushindani ndio lazima watachukua Gor Mahia msimu huu, hilo halina pingamizi. Lakini hawatachukua na alama nyingi kama misimu iliyopita, kwa sababu watashinda labda na labda magoli mawili, AFC Leopards watakuwa na alama sawa.
Kwa hiyo Steve anakinzana na kauli yake kwamba Mathare walipoteza dhidi ya timu kubwa. Sasa hiyo timu kubwa haitotoa taji, akisema kwamba Gor Mahia.
Ndio nasema kwamba itakuwa na alama bora. Gor ni timu kubwa, AFC ni kubwa zaidi, lakini msimu unapoangalia vikosi, kwa sababu AFC nambari 2 kwenye ligi 3 kwa sasa, lakini haina kocha, ina kaimu kocha.
Sasa iweje kubwa zaidi ishindwe na kubwa?
Na wakipata mwalimu sasa, ni timu ambayo itakuwa na pia kila mtu huku.
Na wakati mwingine timu isipokuwa na kocha ndio unaona wachezaji wanajituma zaidi, wanaandikisha matokeo mazuri.
Na nimeona sana, angalia ligi mbalimbali Abula. Hata Uingereza angalia Leicester, unakumbuka kocha alipoondoka tu. Mechi iliyofuatia Southampton juzi uliona Makius mechi yake ya kwanza wakishinda FA, Ingwe wakishinda mechi 4 mfululizo. Hayo hutokea, hufanyika, hata Gor Mahia tumeona. Lakini kuna itikadi, binadamu wana itikadi zao. Kwa mfano kama wewe ukimsikia bundi anapiga kelele alfajiri, utaingiwa na wasiwasi. Mkangai anapowafunza vijana wake washauri moyo kwamba ukiugonga ule mlingoti nenda upige busu na we, ndio maana timu yake haiendi popote.
Busu lazima
Nasema hizi itikadi nikirejelea Mathare, huyu mdhamini ambaye tunasikia amerejea tena pale 98, hivyo hivyo naye wakashinda Moi Golden 2008, wakashinda ligi.
KPL.
Sasa hii tena ni 18. Kwa hivyo akisema timu kubwa zaidi ni angalie pia hiyo.
Kwa hiyo kibarua kipo. Kibarua kipo, lakini pia ukiangalia ushindani ambao katika ligi hauwezi sema Gor Mahia tayari ameponyoka na taji, bado mapema na ushindani ni mkali.
Bado. Bado.
Tuangalie mechi.
Manake usisahau Abula kwamba pia nao watakuwa wanacheza mechi za mashirikisho. Wakienda Super Sport kule, wakija Pengo, uwezi ukajua hapa na pale. Ligi bado.
Kibarua kipo. Tuangalie mechi za kesho na pia siku ya Jumatatu kuna mechi gani ambazo zitagaragazwa katika raundi ya 8 ya ligi kuu ya soka nchini. Kwanza kabisa siku ya Jumamosi itakuwa ni Posta Rangers dhidi ya Thika United katika uwanja wa Kamtoyo. Mukangai, Posta Rangers na Thika United, Posta waliandikisha sare mechi yao ya mwisho ilikuwa 2-2 na ilikuwa
Ulinzi.
Na Ulinzi Stars.
Ulinzi.
Nakumbuka walikuwa na wachezaji 10 uwanjani baada ya kadi nyekundu akatoka nyuma akafunga goli. Na ukiangalia Posta Rangers ni timu ambayo ina wachezaji wenye uzoefu katika ligi ya Kenya. Kwa hivyo hapa naona kwamba wana nafasi ya kumshinda Thika.
Wanayo nafasi Posta Rangers. Mechi ya pili katika uwanja wa Kamtoyo huo huo itakuwa ni Kariobangi Sharks wakiwa nyumbani dhidi ya Ulinzi Stars. Sharks walichukua ushindi mwembamba mechi iliyopita, Ulinzi Stars sare. Sharks tarajia kuwa watachukua ushindi, Hassan?
Ingekuwa miaka mitatu minne nyuma ungeipa Ulinzi ushindi. Unaona wakati wao kina Mulinge. Lakini Ulinzi ya sasa hivi Abula, nimeiona mechi mbili tatu, niliona ilipocheza na Ingwe, niliona ilipocheza na Mathare, na hata hii mechi kwa mfano ile sare dhidi ya Posta, Mohamed Hassan Rio tukizungumza naye anasema ile ni mechi walipoteza wenyewe wangeshinda. Sharks, wewe unajua Sharks anavyocheza. Hapa naipigia upatu Sharks.
Sharks kuchukua ushindi. Twende Kisumu hivi sasa. Jumamosi pia kesho itakuwa ni Gor Mahia viongozi wa ligi dhidi ya Vihiga United. Vihiga walitandikwa na Bandari katika uwanja wa Bukhungu weekend iliyopita. Gor Mahia tunaweza sema wamepumzika katika ligi kuu ya soka.
Na hawa Vihiga tusisahau ndo nafikiri malimbukeni wa kule Mkiani, na huyu ni mfamaji. Kwa hiyo kila mmoja hata kabla mechi anasema Gor Mahia ni alama tatu. Ingawaje unaweza ukajiuliza je, make mwisho amecheza hapa Kenya Gor ni kule Tunisia. Mechi Esperance. Sasa wanarejea Vihiga nakumbuka alipocheza pale nyumbani wakafungwa na Homeboys. Sipi nafasi. Nafikiri hii mechi Gor wanaitumia tu kama mechi ya kirafiki. Mechi ni dhidi ya Super Sport mashirikisho.
Tukizungumzia timu ambazo zina masaibu hivi sasa kutokana na ukosefu wa mfadhili, Nakumatt dhidi ya Sofapaka.
Vihiga watatusamehe.
Sofapaka pia ni miongoni mwa timu ambazo zimeanza msimu vizuri, kitoka kibarua kigumu kwa Nakumatt.
Na ukiangalia msimu huu timu ambazo zinapiga upato kushinda ligi ni AFC Leopards, Gor Mahia na hii Sofapaka. Unaona kwamba Sofapaka wana nafasi kubwa sana. Ukiangalia Nakumatt ni kwamba wachezaji wanabembelezwa, kila mmoja anaambiwa njoo ucheze. Yaani wanabembelezwa na okotokotwa kusanywa fika 11. Na ukiangalia pia wakati huu zipo tetesi kwamba timu inauzwa. Kwa hivyo hapa mshindi tunaye. Tutasubiri, ni kama tu pia mechi ya kirafiki aliyosema Ali Hassan. Kwa hivyo Sofapaka watamrrr vibaya sana Nakumatt.
Kwa hiyo 10,000 utaipa Gor na Sofapaka.
Anaiweka
Kodi yangu ya nyumba wakati huu.
utamu wa sukari. Sukari gani itakuwa chungu kidogo? Nzoia Sugar dhidi ya Sony Sugar katika uwanja wa Sudi Jumamosi.
Na nafikiri Nzoia imeanza kupata uhai. Kumbuka hii kwanza vizuri na hasa hata huko nyumbani nakumbuka alifungwa na Bandari, ndio wameanza kupata uhai. Na wameanza kupata uhai lini? Walipofungwa bao moja na Gor Mahia kabla Gor Mahia hajasafiri kwenda kucheza na Esperance.
Naam, naliwakosa walikosa nafasi.
Tulikuwa nawe, unakumbuka? Gor ingawaje Gor walikuwa wametumia kikosi tofauti wakifikiria mechi Esperance, na tukawa tunaulizana nawe, je, ukiwa mkufunzi wa Gor utakubali ufungwe na Nzoia maana ni ligi kisha uifunge Esperance? Ndilo alilofanya coach kwa kupumzisha kikosi. Lakini hii mechi ninavyoona, nafikiri sukari hapa Sudi, sukari, nafikiri sukari ya Nzoia itakuwa tamu zaidi.
Ni tamu zaidi kuliko
Na naona kwa mbali Mwalala atapata.
ya Sony. Kakamega Homeboys baada ya kutandikwa na mashemeji tunaweza sema weekend iliyopita, AFC Leopards itakuwa kibarua kigumu dhidi ya Bandari ambao waliandikisha ushindi mzuri dhidi ya Vihiga.
Na Bandari ni timu nzuri. Bandari ni timu ambayo wachezaji wamekuwa pamoja kwa muda mrefu, timu ambayo imekuwa pamoja kwa tuseme misimu miwili. Ni timu ambayo inafaa iangaliwe sana msimu huu. Homeboys hawajaona matokeo mazuri, na kulikuwa na clip yule mwenyekiti Shimanyula akiwaambia mashabiki kwamba tulimpa Muiruri mechi tatu, ile waliofungwa ya Ulinzi Stars, ya AFC Leopards na ijayo. Kwa hivyo akipoteza hii atakuwa kibarua chake kitakuwa kinaota nyasi. Lakini unajua kwamba Bukhungu ni wapi. Kwa hiyo Bukhungu hapa Kakamega Homeboys wana nafasi kupata ushindi ama sare.
Na
Na tunasubiri baada ya mechi atasema nini. Unakumbuka Mururi alilia sana ile mechi ya Ingwe, anaona aliibiwa ile penalty na nini, kwa hiyo
alibiwa ile penalty dakika za mwisho.
Na ulikuwa unahojiana nadhani pia labda hapo ungemkosoa umwambie unajua, okay, hata kama una hamaki unasema kwamba mnabeba AFC Leopards, FC inaenda wapi? Unajua kwamba hawa ni mabingwa mara 13 wa ligi ya Kenya, miambo soka barani Afrika na mabingwa watarajiwa. Kwa hivyo sidhani kama okay, alikuwa na machungu lakini Analifahamu, lakini husema kwamba FC mnaibeba inaenda wapi?
kwa hivyo Mururi hajui hilo.
Na ilikuwa penalty ndio, ni kwamba labda wasiwasi ni kwamba ule muda ulioongezwa ulizidi ule uliokuwa umepewa na mwamuzi.
Sikusikia akisema FC na beba.
Na Jumapili kuna mechi mbili, moja itakuwa ndio mechi kubwa ya weekend. Kwanza tuanze na Wazito dhidi ya Zoo. Mukangai, kwa haraka haraka, Wazito.
Wazito Zoo na Kericho Zoo itakuwa mechi ngumu, lakini naona hapa atakuwa na sare.
Alafu mechi kubwa zaidi Tusker FC dhidi ya AFC Leopards.
Ukiangalia mabingwa mara 10, Tusker mojawapo wa vilabu vikubwa sana. Nakumbuka zama hizo kina Ojera, kina Motego dhidi ya Ingwe, ambayo ukiangalia kwa hakika nafikiri huu sasa ni mtihani kwa mkufunzi Kitambi.
Kitambi
Pamkwepo na fununu, yupo hayupo, atakuwa hatokuwa.
hayupo.
Na wajua Ingwe wao usemaje jamaa kwamba wao kutoshinda ligi tangu mwaka 98 ni laana za wale wakufunzi ambao wakiwa unamaliza miezi 6 unatimuliwa. Miezi 6 unatimuliwa na hujalipwa marupurupu yao. Kumbuka kama Matano sasa hivi ameandama hayo maswali ya fedha. Kwa hiyo hatujui kama Matano ashakwenda kwa mababu kule Loliondo kuangalia hali itakuwaje. Lakini Abulo, ukisikia Tusker Ingwe, Na nakumbuka sasa kama miaka 4 5 Mkaisi alipokuwepo wakati huo, sana sana ni mechi huwa zaishia sare.
Itakuwa vipi?
Lakini Tusker ya wakati huu, Tusker ya wakati huu bado.
Bado
Uliona wao walivyocheza dhidi ya Sofapaka Abula 5-4. Tusker wamechukua mechi alafu
Kwa ukiangalia tena ambao walikuwa wanafungwa wanashangaa ni mabao.
mpaka watu ukiwaambia matokeo wanashangaa, hii ni mechi ya ligi kuu kweli ama
Mechi aina gani?
Samtimbe mwenyewe alikwambiaje? Sio alisema ni tennis matokeo yake.
tennis?
Hata kosa alifanya akaonyesha kadi nyekundu ile beko kushoto Tusker, unajiuliza amekomaa ama hajakomaa.
Sempala hatakuwa.
Kwa hivyo Tusker wakati huu ni labda wanahitaji muda ndio.
Na tuangalie siku ya kuzaliwa Sports Birthdays leo katika Zilizala Viwanjani, ikiwa ni siku ya 89 ya mwaka 2018. Ni wanamichezo gani ambao wamezaliwa siku kama leo? Kwanza ni Piers Morgan ambaye si mchezaji lakini ni mwanahabari, mtangazaji na mtu ambaye anafahamika sana katika utangazaji. Amekuwa miongoni mwa watangazaji mahiri kutoka nchini Uingereza. Alizaliwa katika eneo la Sussex nchini Uingereza siku kama leo mwaka 1965. Amefanya katika vyombo vikubwa vya habari, ameandikia The Sun, Daily Mirror, lakini hivi sasa ni miongoni mwa watangazaji kipindi cha mcha tunaweza sema cha asubuhi kule Uingereza, na ni shabiki shakiki wa klabu ya Arsenal nchini Uingereza, na ikifungwa basi huwa hakulaliki katika mitandao ya kijamii ya Swati Twitter. Na mwingine ni Jan Koller, ni mshambuliaji huu ambaye alistaafu, lakini alikuwa miongoni mwa washambuliaji hodari akichezea klabu ya Borussia Dortmund. Alizaliwa katika eneo la Praga nchini Jamhuri ya Czech siku kama leo mwaka 1973. Ni mshambuliaji ambaye ameweka rekodi ya kufunga mabao mengi sana, hata kumshinda Milan Baroš kutoka Czech akifunga mabao 55 katika mechi 91 ambayo alichezea Jamhuri ya Czech. Amechezea vilabu mbalimbali ikiwemo Slavia Praha na pia klabu ya Borussia Dortmund na Monaco nchini Ufaransa. Mwingine ni mchezaji mlinzi miongoni mwa walinzi hodari zaidi ulimwenguni, na mzungumzia Sergio Ramos. Alizaliwa katika nchi ya Uhispania siku kama leo mwaka 1986. Amechezea Sevilla timu ya pili ya chipukizi na pia Sevilla timu ya kwanza kabla ya kujiunga na mabingwa ligi kuu nchini Uhispania Real Madrid mwaka 2005. Tangu hapo ni historia ambayo ameweka, manake ameshinda mataji zaidi ya 18 tuseme, akichezea klabu ya Real Madrid ikiwemo klabu bingwa barani Ulaya na pia klabu ama La Liga na pia vilabu ama makombe kutoka nchini Uhispania. Watu watatu ambao wamezaliwa leo, kwa haraka haraka unaweza kuzungumziaje Jan Koller? Alikuwa nguvu, urefu na pia ule upara ukiona tamba kama unavyosema.
Na kwanza Jan Koller yeye alikuwa anacheza kama kina Van Nistelrooy, kina Klose, Miroslav, yani hana madoido na machachari, lakini upachikaji wa mabao atamaliza. Na umesema kazaliwa mwaka gani Jan Koller?
Jan Koller 73.
Nimemwona ni wa muda mrefu, na kuna baadhi ya wachezaji, kuna picha zilikuwa zinatolewa kwenye mitandao. Boniface Ambani nafikiri aliweka picha Sammy Omollo Pamzo, wakati wake Pamzo na sasa hivi yani nywele zimekuja kumonyoka baadaye, akaleta Arjen Robben, akamleta Zinedine Zidane, akamleta Sammy Omollo Pamzo, na muona Jan Koller tena.
Lakini Jan Koller
Kwa hiyo tujiangalie miaka kama 5 10 hivi ijayo tutakuwa katika hali gani?
tutakuwa vipi? Tuseme zishapotea.
Yaani nilidhani mtu amepewa nafasi kuzungumzia waliozaliwa, kumbe unazungumzia mambo ya nywele tena. Na sidhani kama ni jambo la busara, kwa sababu ilifaa utupe maelezo kumhusu. Ulianza vizuri lakini kumalizia unakosea, lakini vote vile ni njama ilipangwa kuanzia kitambo.
Na
Lakini
Piers Morgan.
Wewe hukumuona Jan Koller wewe?
Piers Morgan mimi nampenda sana, ni mkosoaji mkubwa sana wa Profesa Arsene Wenger.
Na
Yaani kila timu inaposhinda utamsikia, lakini Wenger akifungwa atampiga Wenger vita kushoto kulia.
vita
Na Sergio Ramos anikumbusha wiki tatu zilizopita mechi dhidi ya Eibar.
Wakati walikuwa nguvu sawa goli 1-1 uwanja wa Aiba, alizidiwa akawa amekazwa kweli kweli, akachomoka uwanjani mbio kwenda kujisaidia, akarudi na akaisaidia tena, akampa assist Ronaldo akapata bao.
Unajua kusema kuzidiwa mtu nadhani ni kiu.
Kwa tuseme alibanwa.
Hata hapa siku hizi mwanahabari zazidiwa.
Okay, si mara moja mwenzetu hapa amezidiwa, angalau hayupo lakini.
Tuende madukani mtazamaji, tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.